Wale walio na maswali unaandika kwenye comment maswali yako hapo. Tunasoma kitabu cha Warumi 5 mstari wake wa 20 ambaye inasema hivi: lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi. Dhambi ilipozidi neema ikawa nyingi zaidi. Neema inatuokoa, neema inaokoa, tumeokolewa kwa neema. Nafikiri ni Waefeso 2 mstari wa 8. Saa hii wale wataandika waandike tu saa hii, tutajibu maswali yao baadaye. Wale waandike tu kama kuna maswali tutayasoma baadaye baada ya kumaliza. Katika Waefeso 2 mstari wa 8 inasema hivi: kwa maana mumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, si kwa matendo ya mtu, wala si kwa matendo mtu awaye yoyote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema, ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Hapa ninataka tuzungumzie neema na matendo mema. Hatuokolewi kwa matendo, tunaokolewa kwa neema na tunatenda mema ambaye Mungu alitaka tuyatende tangu mwanzo. Kwa hivyo neema inatufanya sisi tuyatende mema ambaye Mungu alitaka tuyatende. Lakini bado imesema hatuokolewi kwa matendo, na bado ikasema tunafaa kutenda mema. Alafu ukisoma kitabu cha Yakobo 2 mstari wa 26 inaongelea imani bila matendo imekufa. Kwa hivyo kuna imani bila matendo imekufa. Kwa hivyo imani ndio ikuwe hai, lazima iwe na matendo mema, ndio hiyo imani ikuwe hai. Kwa hivyo maneno yale yale ambayo tulikuwa tumeyasoma pale mwanzoni, tulisoma maneno matano: sheria, dhambi, neema, imani na haki. Tunatakiwa kuwa wenye haki, tunatakikana kuijua haki, lakini haki ambaye tunafaa kuwa nayo sio haki yetu sisi wenyewe. Tunavikwa vazi la haki ya Kristo. Kwa hivyo sisi hatuwezi kujisifia, bali tunafaa kumsifia Kristo ambaye anatuvika haki yake. Lakini ningetaka nisome kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya nafikiri ni 51 mstari wa 7, ambayo inasema nyinyi mnaojua haki, nyinyi mnaojua haki. Ili tuone maneno haya vile yanavyoana, usije ukawa unayatenganisha, kwa sababu maneno haya yanaoana kabisa, lakini watu wamekosa kuelewa kuoana kwa maneno haya matano: sheria, dhambi, neema, imani, haki. Mambo matano: sheria, dhambi, neema, imani, haki. Kwa hivyo kuna sheria, kuna dhambi, kuna neema, kuna imani na kuna haki. Mambo matano. Haya mambo matano yanapatikana Paulo akiyazungumzia katika nyaraka zake. Sasa katika Isaya 51 mstari ni wa 7 inasema, nisikilizeni ninyi mjuao haki, nisikilizeni ninyi mjuae haki, watu ambao mioyoni mwenu muna sheria yangu. Sasa unaona haki imetajwa, alafu sheria ikatajwa. Kwa hivyo yule aliye na haki, anayeijua haki, Mungu ameandika sheria yake katika moyo wake. Kwa hivyo ili mtu awe mwenye haki, hawezi kuwa mwenye haki bila sheria ya Mungu kuwa katika moyo wake. Sasa sheria ambayo tunayoizungumzia tutaizungumzia katika vipengele viwili, na tutaizungumzia katika sheria ikiwa katika agano la mauti ama huduma ya mauti, huduma ya mauti ambaye Paulo alikuwa anabishana na Wayahudi waliokuwa wanaijua sheria lakini hawakuitunza sheria, walishindwa kuitunza. Anawaambia katika Warumi 2 mstari wa 11, anasema hivi, hapa ndipo kila mtu anatakikana asikilize kwa makini ili tuweze kujua namna tunaweza kuwa watakatifu kwa imani. Kwa maana hatuwezi kuwa watakatifu kwa matendo yetu wenyewe, bali kwa imani tunakuwa watakatifu. Sasa tutawezaje kuwa watakatifu kwa imani? Imani inatusaidia nini? Imani inasaidia kutoa sheria. Tumepata ya kwamba haki, watu ambaye wana haki ni wale waijuao sheria ambayo imeandikwa katika mioyo yao. Kwa hivyo, kwa mujibu wa hoja niliyoijenga ni ya kwamba hakuna mwenye haki ambao sheria haijaandikwa katika moyo wake. Hiyo ni pointi ambaye nilikuwa nataka uishike hapo. Sasa tunakuja katika Warumi 2 mstari wa 11. Warumi 2 mstari wa 11 inasema hivi. Warumi 2 mstari wa 11 inasema, kwa maana hakuna upendeleo kwa Mungu, kwa kuwa wote waliokosa pasipo sheria watapotea pasipo sheria, na wote waliokosa wenye sheria watahukumiwa kwa sheria. Watahukumiwa kwa sheria. Kwa hivyo kuna watu ambaye hawajui sheria watapotea bila sheria. Kuna wale wanajua sheria watahukumiwa kwa sheria. Kwa hivyo tunajaribu kupata mlango wa kuondoa sheria, huo mlango bado haupatikani. Tukijaribu kuweka neema, bado sheria ya Mungu inakuwapo. Tukiweka haki, sheria ya Mungu bado inarudi. Sasa nataka tuweke imani sasa. Imani, tukishaweka imani, alafu tuseme tukiwa na imani hatuna sheria, hatuko chini ya sheria. Tunatakikana kuwa kwa imani tu, hatufai kuwa kwa sheria. Maana neema haiondoi sheria, haki haiondoi sheria, imani haiondoi sheria, lakini sheria huonyesha dhambi. Na ningetaka niweze kusoma katika kitabu cha Warumi 5 mstari wake ni wa Warumi mstari wake ni wangapi? Katika Warumi 5 mstari wa 21. Warumi 5 mstari wa 21 inasema hivi. Warumi 5 mstari wa 21. Naomba tutafute njia ya kuondoa sheria. Ima tupate haki, tuondoe sheria. Neema, tuondoe sheria. Unaona? Imani, tuondoe sheria. Lakini kule nyuma tulikuwa na sheria na dhambi, alafu tukawa na neema, alafu tukawa na imani, alafu tukawa na haki. Mambo matano: sheria, dhambi, neema, imani, haki. Mambo matano. Sasa sheria ni zile amri 10, sheria za Mungu. Dhambi ni yule aliyezivunja. Neema ni yule ana dhambi anahurumiwa na Mungu. Neema ni yule ambaye ana dhambi anahurumiwa na Mungu. Alafu imani ni wale wanamwamini Yesu ni mwana wa Mungu. Hiyo ndio imani. Imani yetu ni kumwamini Yesu ni mwana wa Mungu. Haki ni haki ya Kristo, ama ni amri hizo za Mungu zinakuwa katika moyo, zimeandikwa ndani ya mtu, huyo mtu ni mwenye haki. Kwa hivyo tunatakikana kuwa wenye haki kama vile Kristo ni mwenye haki. Yesu hakuandikiwa amri za Mungu katika bao mbili za mawe, lakini Yesu amri hizo ni nature yake, ni tabia yake, na hizo amri zinaonyesha tabia nzuri ya Kristo.
Yaani Yesu hawezi kuzivunja. Yesu hawezi kuzivunja. Kwa hivyo wale ambao wanakaa kama hawazivunji wanakuwa watakatifu, wanakuwa wacha Mungu, wanakuwa wateule wa Mungu. Kwa hivyo sheria zitawapima watu kama vile tulivyosoma kitabu cha Warumi 2 mstari wa 11 ya kwamba waliokosa pasipo sheria watapotea pasipo sheria. Wale waliokosa wenye sheria watahukumiwa kwa hiyo sheria. Lakini wakati mwingine tunaweza kuziandika mbele yetu zile sheria 10, amri 10 tuziandike mbele yetu, tutaziona zikiwa mzigo mzito, na ni kweli. Hakuna mwenye mwili ama aliye na mwili aliyozaliwa nao na nature aliyozaliwa nayo ana uwezo wa kutimiza sheria. Atakuwa anazijua, lakini atazivunja akiwa anazijua. Kwa hivyo katika Warumi 5 mstari wa 21 inasema ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala, tuanzie 20, lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi, ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, hivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana wetu. Sasa kuna katika hiyo mstari wa 13 hapo hapo inasema, kwa hiyo maana kabla sheria dhambi ilikuwemo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwepo sheria. Wala mauti ilitawala tangu Adam mpaka Musa, nayo iliwatawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adam, aliye mfano wake yeye atakaye kuja. Kwa hivyo kile ambacho tunaona hapa ni ya kwamba dhambi haihesabiwi mahali hakuna sheria. Kama sheria haipo, basi dhambi haipo. Kwa hivyo yule mzee wa neema kusema neema inaondoa dhambi, neema inaondoa sheria, ni sawa akisema neema hakuna dhambi tena, yani dhambi imeisha duniani. Kwa hivyo neema ikiwa imeondoa sheria, basi hakuna jambo lolote linalokatazwa mtu afanye. Ukitaka kwenda kubomoa nyumba za watu, uvunje, waibie vitu zao, huru, kwa sababu neema imekuja. Lakini hakuna mahali maandiko yanakubali watu wakuwe wezi. Hakuna mahali Biblia inasema watu waendelee kuzini. Hakuna mahali Biblia inasema watu waabudu masanamu. Hakuna mahali Biblia inasema ya kwamba watu walitaje jina la Mungu bure, ni ruhusa. Mpaka wa leo wanaofanya hayo wanahesabiwa dhambi. Ndio Paulo anasema katika Wagalatia 5 kuanzia mstari wa 21, anasema wale wanaofanya mambo ya namna hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Kwa hivyo kuna watu ambao hawataurithi ufalme wa Mungu kwa sababu ya kutenda matendo yaliyo kinyume na Mungu. Kwa hivyo lazima kama tunafanya matendo, tufanye matendo mema yanayoendana sawasawa na tabia ya Mungu. Sasa kile ambacho kitatusaidia sasa ni nini? Kumbuka ya kwamba tumeona haki ni wale waijuao sheria na sheria ya Mungu imeandikwa katika mioyo yao. Sasa imani inatusaidiaje? Ninataka tusome Warumi 3 mstari wa 31. Inasema hivi: basi je, twaithibitisha sheria kwa imani hiyo? Twaibatilisha? Basi twaibatilisha sheria kwa imani hiyo? Hasha! Kinyume cha hayo twaithibitisha sheria. Kwa hivyo imani haiondoi sheria, bali imani inathibitisha sheria. Imani haiondoi sheria, bali imani inaithibitisha sheria. Sasa tutakuja tuone baadaye imani ili ithibitishe sheria ni kitu gani kinachoendelea kwa muumini aliyemwamini Yesu, kwa sababu tunaokolewa kwa imani tu. Tukishaamini, Yesu anawaambia Wayahudi kwa habari ya dhambi, kwa kuwa hawakuniamini mimi, Inaitwa Yohana 16 mstari wa 9. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawakuniamini mimi. Kwa hivyo unaposikia dhambi isiyosamehewa ni kukosa kumwamini Yesu ni mwana wa Mungu. Huko ndiko kunaitwa kukufuru roho, dhambi isiyosamehewa. Lakini dhambi ambaye dunia iliyo nayo sasa ni kukataa kumwamini Yesu. Sasa kama Yesu kumwamini, hiyo ndiyo imani inayetuokoa, basi lazima kuwe kuna msaada unaopatikana kutoka kwa Mungu. Kuna msaada unaopatikana kutoka kwa Mungu wa kumsaidia mtu aliyemwamini Yesu. Na Mungu anasema anatupea uwezo kutoka juu, Roho wake Mtakatifu. Kwa sababu gani? Ukisoma Warumi 7 mstari wa 14 ni ya kwamba sheria ni za rohoni. Kwa hivyo ina maana hakuna mtu wa mwilini anayeweza kuzitii sheria za Mungu. Kama hauna roho wa Mungu, sheria zitakuwa hauwezi kuzitii. Sheria za Mungu utakuwa uadui nazo, utakuwa unapigana nazo, utakuwa kwa kuzijua unazijua. Kujua usizini ni tofauti na kuacha kuzini. Kujua usiibe ni tofauti na kukosa kuiba. Ninasema hivi, wakati mmoja unapoona watu wanaenda makanisa wamejaa, watu ambayo wanasema sisi sio wezi, ambao wanadai ya kwamba kuiba lazima uende ukavunje duka ya mtu ama ukaibe kuku ya mtu. Lakini unapoona kumefanyika ajali barabarani, inawezekana kuwa ni gari ambayo imebeba unga ama gari ambayo imebeba mikate au gari imebeba vitu, unapata ya kwamba inapoanguka wamama, watoto, wazee, unapata ya kwamba wanakimbia, kila mtu anajichukulia, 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 akikimbia. Hawa watu wote ambayo wamekimbia kuchukua vile vitu si vya kwao, hizo ni vitu za wenyewe ambazo wanaiba. Kwa hivyo kujua usiibe ni tofauti na kujua na kukosa kuiba. Kujua usiibe haikusaidii kitu. Kujua usiibe hiyo haikusaidii kitu. Inaitwa sheria ya akili zangu, sheria ya akili zangu, sheria ya dhambi. Kwa sababu sheria ya akili zako inakutenga sana na sheria ya roho. Kwa maana sheria ya roho ni wakati ambapo sio wewe unayetimiza kutoka ndani, una uwezo kutoka juu unaokusaidia kutimiza, na unachukua tabia yake aliyezipeana. Kwa hivyo unaona Paulo anapoandika katika Wakorintho wa pili, anapoongelea huduma ya roho na anapoongelea huduma ya mauti, anaongelea huduma ya mauti akiongelea agano la Sinai lililoandikwa katika bao mbili za mawe. Amri kuandikwa hata tusiandike kwa huu ukuta hazitusaidii, tutazivunja na tumeziandika hapa kwa ukuta. Lakini tutakapoandikiwa hizi amri katika mioyo, basi tutakuwa wenye haki kama vile Isaya 51:7 ilivyosema ya kwamba wale wajuao haki ambao sheria za Mungu ziko katika mioyo yao. Zinaandikwa na nini? Paulo anasema haziandikwi kwa wino, haziandikwi kwa vibao vya mawe, zinaandikwa kwa roho katika mioyo ya nyama. Kwa hivyo wakati watu watakapoandikiwa sheria za Mungu katika mioyo yao, hapo ndipo watakapokuwa wameingia katika agano jipya ambalo linanyunyiziwa damu ya Yesu. Agano jipya linanyunyiziwa damu ya Yesu. Agano la kale ambao ni zile amri 10 zikiwa katika bao mbili za mawe zilikuwa zimewekwa katika saduku, ambalo saduku lile lilikuwa saduku la agano, kwa sababu amri zile zilikuwa zinawekwa hapo ndani kwa hiyo saduku. Sasa kama hizo amri zilikuwa katika saduku, hazikuwa katika mioyo ya Wayahudi. Lakini kwa imani unaona ya kwamba sheria za Mungu zinapovunjwa, watu wanakuwa wenye dhambi ambao wanastahili ghadhabu ya Mungu. Sasa katika Warumi 8 ambaye yule mzee wa neema aliitumia sana, anasema hakuna hukumu ya adhabu katika walio katika Kristo Yesu. Kwa sababu gani? Kwa sababu walio katika Kristo Yesu sheria zimeandikwa katika mioyo yao, hawawezi kuzivunja. Kwa hivyo hakuna hukumu ya adhabu.
Juu yao, na sheria zile haziwahusu, zinawahusu makafiri wanaozivunja, lakini walio katika Kristo Yesu hawatazivunja. Ndio naona ya kwamba tunaendelea kumuomba Mungu aendelee kutupa Roho wake Mtakatifu ili tuwe na tabia ya kimungu ambaye haitokani na sisi wenyewe, bali ni kipawa kutoka kwa Mungu. Hiyo ndio inaitwa haki kwa imani. Hatuokolewi kwa matendo yetu, hatuokolewi kwa sheria. Hatuwezi kusema ya kwamba sheria inaokoa mtu. Sheria haiokoi mtu. Kile kinachomuokoa mtu ni imani katika Kristo Yesu, maana unapata msaada wa Roho Mtakatifu ili uweze kuzitimiza sheria za Mungu, sio kuzivunja. Na zinapoandikwa katika moyo, unaona ya kwamba anasema hatuwezi kuiwa na mtu chochote isipokuwa kupendana, na yule ambaye anampenda mwenzake ametimiza sheria. Si ati ya kwamba sheria inaondoka kwa sababu kuna upendo. Upendo unafanya mtu atimize sheria katika upendo mwenyewe. Tunaona Yohana ama mwanafunzi wa Yesu anapoandika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 5, anasema ya kwamba huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tusishike amri zake, na amri zake sio nzito. Tunaona Yesu anazigawa zile amri zikiwa mbili, ya kwamba ya kwanza ni kumpenda Mungu kwa moyo wako wote, na ya pili ni kupenda jirani yako. Unapopenda jirani yako kwa moyo wako wote, amri sita huwezi kuzivunja kama una upendo wa ndugu yako. Na kama una upendo wa Mungu, amri nne huwezi kuzivunja. Ya kwanza ikiwa ni kukosa kuwa na Mungu mwingine, ya pili huwezi kuwa na masanamu, huwezi kutaja jina la Mungu bure, na unaikumbuka siku ya Sabato. Kama umeandikiwa hizo amri katika moyo wako, hauwezi kupingana nazo. Unazitii si kwa sababu zimeandikwa kwa bao mbili za mawe, lakini ni kwa sababu hiyo ndiyo tabia yako umeipata kupitia kwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Kwa hivyo si ati ya kwamba sheria inaondoa imani haiondoi sheria, neema haiondoi sheria, haki haiondoi sheria, lakini sheria inaleta dhambi. Lakini wakati dhambi inapokuwa nyingi, Mungu analeta neema yake kwa imani. Watu wanapata neema ya Mungu, na neema ya Mungu ni kuhurumiwa, ni kuhurumiwa. Mungu anatuhurumia na anatupa njia msaada, njia mbadala, msaada wa kutusaidia kushinda dhambi. Kama vile Kaini alikuwa anaambiwa, Kaini, dhambi iko mlangoni inakutafuta, lakini unatakiwa uishinde. Si ati ya kwamba Mungu alimwambia tenda dhambi, unatakikana uishinde dhambi, lakini kuishinda dhambi ni uwezo utokao juu. Na ndio naona kila mtu ambaye anaishi dunia hii unatakikana kumuona mwenzako kama mwadhiriwa mwenzako ambaye anahitajika msaada, neema ya Mungu ili iweze kumuokoa kutoka na dhambi alizo nazo. Si ya kwamba ati Mungu ameturuhusu tutende kila kitu, tutende chochote. Hapana, ingawa kinatendeka, kwa sababu Paulo anasema ninajaribu kutenda mema, lakini najipata ya kwamba ninatenda yale ambaye sitaki kuyatenda. Ni nani atakaye niokoa na huu mwili wa dhambi? Watu wengi ambao wanataka kwenda mbinguni wanajipata wamefungwa katika mafungo ya dhambi ambazo wanajaribu kujiokoa kutoka kwa dhambi hizo, lakini wameshindwa. Sasa kile ambacho Biblia inavyosema ni ya kwamba hatuokolewi kwa kujikakamua, kufanya press up, kujitesa ama kujikatakata na visu, lakini tunaokolewa kwa imani kwa njia ya neema ya Mungu. Tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani ili tuweze kupata haki, kwa sababu Mungu ataziandika zile sheria katika Roho wake Mtakatifu. Tutakapopokea Roho Mtakatifu, tutakuwa na tabia ya Mungu ambaye haijasukumiwa kwa nguvu, bali imeingia yenyewe, na tutakuwa na tabia hiyo hiyo ya kwamba hiyo inakuwa ndiyo tabia yetu. Si ati ya kwamba wewe unang'ang'ana usizini. Hapana, bado hujaokolewa, kwa sababu utazini. Maana mwili utakapokuwa hai unapigana na sheria za Mungu. Mwili na sheria za Mungu zinapigana, ama roho na sheria, roho na mwili zinapigana. Mungu anakuambia usizini, sheria inakuambia usizini, alafu mwili unatamani kuzini. Ule mwili unatamani kuzini, unatamani kuongea uongo, unatamani kufanya vitu ambavyo vimekatazwa na sheria. Si ati ya kwamba sheria ya Mungu inaondoka, kwa sababu sheria ni tabia ya Mungu mwenyewe, haiwezi kuondoka. Ndiyo Mungu anasema, hebu niweze kusoma kitabu kinaitwa Zaburi 116 mstari wa 11. Ndugu zangu, ingawa kuna injili imekuja ya kwamba amri za Mungu zimeisha, hiyo injili sio injili sahihi. Watu wengine wakitaka kuhepa sabato hawataki sabato. Wakisikia tu sabato basi sheria iliisha. Lakini wakisikia mzee wa neema akisema tuzini, wanasema hapana, hiyo hapana. Hapana, kama sheria ya sabato haipo kwa sababu ya neema, bado endeleeni kuzini. Endeleeni kuzini. Maana watu wengi wametetea uongo, wametetea uongo. Sasa ninataka niweze kusoma Zaburi 116 mstari wa 11. Zaburi 116 mstari wake ni wa 11. Inasema hivi: mimi nalisema kwa haraka yangu, wanadamu wote ni waogo. Unaona? Wanadamu wote ni waogo. Kumbuka Mungu anasema ya kwamba usimshuhudie jirani yako uogo. Sasa wanadamu wote wanakuwa waogo. Sasa watafanyiwa nini ili wasiwe waogo? Na Mungu anasema usimshuhudie jirani yako uogo. Kile ambacho kitakachomsaidia mtu kutoka kwa shida kama hiyo ni kwamba Roho wa Mungu ndiye ataweza kutubadilisha, tusije tukawa waogo, tuwe wa kweli kama Mungu. Mungu si mtu aseme uogo. Mungu hataki uogo. Mungu anataka wasema kweli, wasema kweli. Na sasa ili uwe wewe haudanganyi, maana kuna mtu ambaye anadhani ya kwamba maana amemuona mtu akizini yule ana dhambi kubwa kuliko yeye anayeongea uogo. Dhambi ni dhambi, hakuna kubwa na hakuna dogo, lakini yule anayezimaliza, yule ambaye anayeosha ni damu ya Yesu iliyomwagwa pale msalabani. Na wakati watu wanaporudi dhambini, wanamsulubisha Yesu mara ya pili, kwa sababu unapotolewa katika uchafu wa dhambi, katika tamaa za dunia, halafu ukarudi, inasema ni kama nguruwe aliyooshwa halafu akaenda kurudi kwa matope. Ni kama ubwa aliyetapika halafu anarudia matapiko yake mwenyewe. Sasa ndugu zangu, nataka niweze kusema ya kwamba leo nitaweza kufikisha hapo. Kwa wale wana maswali yatasomwa maswali halafu nitaweza kuyajibu. Baada ya kuwajibu, tutaenda katika somo la pili kesho asubuhi. Naomba uniangalilie comment, although ninaweza kuziona hapa. Unajua kuna watu ambao ni walalamishi tu, ni watu wa kulalamika, hawana maswali, hawana nini. Sheria ya dhambi na mauti ni gani? Sheria ya dhambi na mauti ni gani? Hiyo ndio swali. Sheria ya dhambi na mauti ni sheria ambaye wewe, hebu kwanza nione kama nitaweza kukusomea hapa. Sheria ya dhambi na mauti ni gani? Sheria ya dhambi na mauti. Sheria ya dhambi na mauti ni wakati wewe mwenyewe unajua sheria usizini, lakini hauna uwezo wa kukuzuia wewe usizini. Hiyo inaitwa sheria ya mauti. Yaani una la kukusaidia wewe, unajua tu kuzini, unajua tu kuzini ni baya, lakini unajipata umezini. Hiyo ni sheria ya dhambi na mauti. Hiyo ni sheria ya dhambi na mauti, kwa sababu sheria ya roho ni zile amri 10. Sheria ya dhambi na mauti ni wakati unaijua sheria hiyo, lakini bado hauna njia ya kukusaidia usije ukaivuja. Haya, kuna ingine ama ni hiyo moja tu?
Next, sheria gani baba zetu walivunja? Yeremia 31:31.
Sasa katika Agano la Kale tunaona ya kwamba katika 31:31 Yeremia ni zile amri 10 zilipokuwa katika bao mbili za mawe walizivunja, na hilo ndio agano la kale, zile amri 10 zikiwa katika ndani ya bao mbili za mawe. Hilo ndilo agano ambalo walilivunja. Ndio Mungu akahamisha amri hizo, zinaandikwa leo katika mioyo ya watu ambaye wanaoamini. Iko hivyo.
Walio chini ya sheria wamelaaniwa, ni sheria gani hiyo?
Hiyo ndio mada ya kesho, laana ya sheria. Laana ya sheria. Fuata mada ya kesho, maana mada ya kesho tunaongelea laana ya sheria. Laana ya sheria iko kwa walio chini ya sheria wamelaaniwa, na bado wale wasiotenda sheria wamelaaniwa. Usije ukatumia pande moja, iko mbili. Kuna laana wasiotii sheria na kuna laana walio chini ya sheria. Sasa kesho nitakuja kuonyesha laana ya walio chini ya sheria na laana ya wasiotii sheria, maana ni laana mbili, walio chini ya sheria na wasiotii sheria, wote wana laana. Kwa hivyo hiyo igojee kesho nitaijibu.
Anasema sheria ya dhambi na mauti ni Torati.
Sheria ya dhambi na mauti tunasema kwamba ni sheria ambayo unaijua wewe mwenyewe, lakini hauna uwezo wa kujizuia kwayo. Hiyo ni sheria ya dhambi na mauti. Paulo anasema ni kitu gani kitakachonisaidia? Maana kile nataka nisiseme, nisifanye ndicho ninachokifanya. Kujua usizini ni tofauti na kukosa kuzini. Kujua usizini tu ati inasema usizini, hiyo ni sheria ya dhambi na mauti tu. Utaijua tu lakini utaivunja. Hiyo ndio baada yake.
Amri 10 za Mungu zilifanywa upya katika Yeremia 31:31.
Haijasema zilifanywa upya, anasema ya kwamba agano jipya. Agano jipya ukisoma katika Waibrania 8 mstari wa 10, Mungu anasema hili ndilo agano nitakaloagana nao, katika sheria zangu nitaziweka katika mioyo yao. Kwa hivyo si ati ya kwamba Mungu amezigeuza, ameziweka tu katika mioyo, amezitoa katika bao mbili za mawe akaziweka katika mioyo ya nyama. Haziandikwi na wino na kalamu, zinaandikwa kwa Roho Mtakatifu. Hiyo ndio agano jipya.
Mwingine anasema ukiwa na imani kuna haja ya neema kutii.
Neema zote zikiwa tatu, ndio nikakwambia kuna sheria, kuna dhambi, kuna neema, kuna imani na kuna haki. Yule ambaye ana neema ya Mungu inamsaidia kwa imani katika Kristo Yesu. Hizo vitu zote haziachani: sheria, dhambi, neema, imani na haki. Hayo mambo matano tumeangalia na tukaona ya kwamba yote yanaandamana, yote yanaandamana. Tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Kwa hivyo haziachani, hakuna inayoondoa ingine. Imani haiondoi neema, neema haiondoi sheria, sheria haiondoi haki. Ni hivyo tu, mambo matano hayo, hakuna lolote linaloondoka. Naam, hakuna sheria haiondoki, neema haiondoki, imani haiondoki, haki haiondoki, zote zinazaana hivyo. Ni highway ya kuingia ya mtu yeyote kuwa mkamilifu wa Mungu. Kwa hivyo nafikiri ya kwamba Mungu wa mbinguni aweze kuwabariki. Kufuata uongozi wa Roho Mtakatifu ni sheria ya imani na uhai. Ukifuata mwili, hilo ndio sheria ya mauti. Naam, ni hivyo, ni hivyo kabisa. Unapofuata mwili, unapotamani, yani ile kujua tu sheria tu ambaye haikuzuii usiiache, unapata umeiacha, hiyo ni sheria ya dhambi na mauti. Lakini unapofuata Roho, ile sheria ambayo imeandikwa katika mioyo yako na Roho Mtakatifu, hapo sasa ndipo utakuwa wewe umeshakamilika. Je, Waisraeli hawakuambiwa nini? Hawakubali ya kuweka sheria mioyoni mwao? Hawakukubali. Unaona ya kwamba wanasema haikuchangamana na imani, hawakuweka katika mioyo yao. Walikuwa wanatembea kama wameweka, wanasisoma. Walikuwa wanasoma tu, wamewekewa tu hapa, unapata wamewekewa na hapa nyuma, anaenda akisoma akisoma. Kusoma haikusaidii usiivunje. Torati ilikuwa ni kivuli cha mema yajayo. Kwa hiyo hatuwezi kufuata kivuli, tunatakiwa kuifuata neema. Ndugu yangu, mimi sijui umesikiliza wapi.
Umesikiliza wapi ndugu yangu? Neema haiondoi sheria, sheria haiondoi neema. Neema ni kwa mtu ambaye amevunja sheria, anahurumiwa. Neema ni kuhurumiwa. Sasa ukihurumiwa saa hii, uende mahali unaenda, tuseme uko na gari na imeandikwa tu uende na 50%, alafu uende na 60, alafu uhurumiwe na askari amekwambia sasa uende 100 uvunje. Huwezi kuvunja kwa sababu umehurumiwa. Unahurumiwa alafu unatii kile ulichovunja ndio uhurumiwe. Kwa nini uhurumiwe? Neema ni kuhurumiwa. Kwa nini uhurumiwe? Wewe ni mwenye dhambi, umevunja sheria, umehurumiwa, uendelee kutenda dhambi? Hapana. Imani inakusaidia Roho Mtakatifu. Sheria za Mungu zinakuwa ni tabia yako. Sasa wewe kama ufuati sheria, wewe ni mwizi. Na kama wewe si mwizi, kwa nini usiibe na sheria ilikwisha? Unaona? Kwa nini amri kumi ziitwe huduma ya mauti? Zinaitwa huduma ya mauti kwa sababu zikiwa katika bao mbili za mawe ni huduma ya mauti. Hakuna mtu yoyote ambaye anawezana nazo. Amri kumi zikiwa katika bao mbili za mawe, hakuna mtu hatavunja. Unaona Paulo anasema unaambia mtu asizini, unazini wewe. Unajihukumu mwenyewe. Unaona? Kwa nini sasa hauna nguvu ya kukusaidia usizini? Lakini amri hizo zitakapokuwa katika moyo wako, zimeandikwa na Roho Mtakatifu, inakuwa ni tabia yako, inakuwa huduma ya Roho. Haiwezi kuwa huduma ya andiko ama huduma ya mauti. Hapana, ni huduma ya Roho. Hatutii amri kumi kwa sababu zimeandikwa katika karatasi au katika bao mbili za mawe. Tunazitii kwa sababu zimeandikwa katika mioyo yetu na zimekuwa tabia yetu, kama vile Yusufu. Yusufu hakuzini na mke wa mdusi wake, si kwa sababu aliogopa mdusi wake, bali kwa sababu Mungu alikuwa ameandika amri hizo katika moyo wake. Biblia inasema ya kwamba Ibrahimu alitii sheria za Mungu. Ibrahimu alitii amri za Mungu katika 26:5 kitabu cha Mwanzo. Wewe unataka kuniambia amri hizo ambazo Ibrahimu alitii zilikuwa ni zile za Sinai? Zilikuwa zimepeanwa Sinai? Hapana, bali zilikuwa zimeandikwa katika moyo wa Ibrahimu. Ndio Biblia inasema wale wa imani ni watoto wa Ibrahimu. Wale wa imani ni watoto wa Ibrahimu. Tunaitwa watoto wa Ibrahimu kwa sababu ya imani. Sasa tunaandikiwa amri za Mungu katika mioyo, tunazitii kama nature, hatuzitii kama sheria ambayo iliandikwa kwa mahubiri. Kama vile Ibrahimu hakutii sheria za Mungu kwa sababu zimeandikwa Sinai. Asante. Ati kuna uhusiano gani kati ya sheria na golden rule za Yesu? Yaani amri mbili za Yesu. Zile amri mbili za Yesu zina sheria zote. Ndio unaona Yesu anasema zinategemea Torati yote na manabii. Katika amri hizi mbili, ya kwanza ni kumpenda Mungu. Kumpenda Mungu kuna amri nne. Na kumpenda mwanadamu mwenzio, jirani yako, kuna amri sita. Zote zinakuwa 10, lakini Yesu anazigawa zinakuwa mbili. Alafu anaweka kupenda Mungu, kupenda jirani. Kutoka amri ya 5 mpaka ya 10, hiyo inahusiana wewe na jirani yako. Kutoka ya 4 na ya kwanza, hiyo inahusiana wewe na Mungu. Kwa hivyo kuna uhusiano mkubwa kati ya hizi amri mbili za Yesu. Yesu anaziweka zikiwa mbili, kupenda Mungu na kupenda jirani yako.
Kwa nini amri kumi ziitwe huduma ya mauti?
Hiyo nishaijibu. Ati kati ya sheria na hukumu zake zipi zilizoondolewa na Yesu msalabani? Sasa hukumu zake, sheria wakati wa Musa, hukumu ilikuwa mikononi mwa watu. Ukizini pigwa mawe, ukikosa kutii Sabato pigwa mawe. Sasa Mungu aliondoa kupiga mawe watu ambao wamefanya dhambi, imeondolewa hiyo. Lakini kusema usizini bado iko pale pale. Mungu anasema usizini. Unaona katika 13:4 Waibrania inasema Mungu atawahukumu wote wazinifu, lakini hajasema tuwapige mawe, hapana. Lakini Mungu atawahukumu siku ya mwisho. Kwa hivyo ndivyo ilivyo, na Mungu aweze kuwabariki sana.